Tunaamini kupitia hiki tulichokifanya, Watanzania na mataifa yote yameona tunachokidai ni cha msingi. Na mimi niliamini hilo. Nilikuwa naliamini kwa sababu najua kwamba sisi ni vibarua. Tunafukuzwa kazi muda wowote saa yoyote bila malalamiko, na sisi tunaweza kuacha kazi muda wowote saa yoyote bila malalamiko. Kwa hiyo sikuona sababu ya kutumia nguvu kwa kibarua ambaye anaweza akaenda kutupa kokoto kwenye gorofa au kesho asiende. Kwani kibarua ana deni? Ndiyo maana waajiri wameshindwa kutushtaki. Leo timu ya Yanga sinamdai Kaseja kwa sababu kavunja nini? Sasa mbona waajiri hawatushtaki sisi, serikali ndio inahangaika? Ilikuwa inatakiwa waajiri watushtaki sisi kwa kuvunja mkataba kama kweli upo.
Tukija kwenye hoja zilizopo hapa, madai yenu yote ni ya msingi, yote ni ya msingi. Na bahati mbaya wengine tumepata hizi nafasi kwa kuteuliwa. Kesho unaweza kurudi ukawa kondakta. Kwa hiyo madereva oye! Kwa hiyo lazima na mimi nijitengenezee mazingira yangu ya kesho. Nimekaa na uongozi, tumekubaliana tunavyoondoka hapa, nimewapa muda usiozidi saa 4 kesho. Tuliokubaliana ni mambo haya yafuatayo. La kwanza, katika madai yaliyopo imeundwa tume, ila bahati mbaya tume hiyo uongozi wenu haufahamu hata mtu, ndio tumeweka sahihi hapa. Na mimi niwaambia kitu kimoja, kesho ifikapo saa 4 asubuhi, jamani, mimi naitwa Makonda ni Msukuma. Kesho ifikapo saa 4 asubuhi, kama hatujui majina ya wajumbe wa kamati, kama hatujui hadidu za rejea zilizoko ndani ya kamati, kama hatujui kamati hiyo inafanya kazi kwa muda gani, kama wajumbe wa kamati waliounda kamati hiyo wengi wao hatuwaamini na hawajatokana na sisi, saa 4 mimi mwenyewe asubuhi niko hapa, tunaendeleza mgomo. Na ninaomba wananchi wote, kama hakutakuwa na majibu hayo, usipoteze muda wako kukata tiketi kwa ajili ya kusafiri. Wewe baki nyumbani na waandishi mnisaidie kufikisha ujumbe. Kama hatujapata ya madai yetu, kesho saa 4 hajapatikana, usikate tiketi yako. Usije ukamchukia konda, usimchukue dereva, naye ana haki ya kudai maslahi.
Aliyoyasema mkuu wa wilaya na ni kweli atekeleze. Asipotekeleza kwa makubaliano yetu yale, na kwa kuwa tuko ndani ya ile tume, na imani tutaratibu tena kingine kuliko hiki. Na naomba nirudie kusema, wenzetu walioko mikoani, madereva wote walioko mikoani, madereva wote walioko mikoani, tunaomba tuseme, madereva mnapoondoka hapa leo, naomba mwendo kwa mwendo wa tahadhari, muwapeleke abiria wetu salama na Mungu awafikishe salama.